Mwanamichezo ni kukaribisha viwanjani tukujuze kwa uchache yaliyojiri siku ya leo Jumanne Februari 7, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Kianzia hapa nyumbani, klabu ya Simba leo imeanza maandalizi mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Horoya Athletic Club ya nchini Guinea utakaopigwa Jumamosi Februari 11. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema tayari mratibu wa mchezo huo ameshatangulia nchini Guinea kuweka mazingira sawa. Na wachezaji waliopata majeraha katika mchezo wa juzi, Jean Beleke na Pape Ousmane Sakho, wote wako vizuri na wataingia kwenye programu ya mazoezi ya timu siku ya leo. Ila mchezaji pekee anayeweza kukosekana kutokana na majeraha ni Augustine Okra. Ahmed pia ameongeza kusema leo Jumanne watazindua jezi rasmi watakazotumia katika michuano hiyo ya kimataifa msimu huu. Na kuelekea kuanza kwa michuano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika Ijumaa hii ya Februari 10, shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza kuondoa zuio la mashabiki kuingia uwanjani na hivyo timu zote zinaruhusiwa kujaza viwanja vyao kama ilivyokuwa zamani kabla ya kuwekewa zuio na kiwango maalum cha mashabiki kwenye michuano hiyo ya kimataifa kutokana na mlipuko wa virusi vya korona kwa wakati huo. Taarifa hiyo inasema kwamba mashabiki wanaruhusiwa tena kuingia uwanjani katika mashindano ya CAF bila vyama na vilabu kuomba ruhusa kutoka shirikisho hilo baada ya CAF kujiridhisha na hali nzuri ya maambukizi ya virusi vya korona. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza mara ya mwisho Phil Jones kucheza kwenye kikosi cha Manchester United ilikuwa mwaka gani? Najibu ni mara ya mwisho Phil Jones kucheza Manchester United ilikuwa ni Mei 2 mwaka 2022. Kati ya waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Tony, Joel B na Micharazo. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Neymar Jr ameshinda mara ngapi tuzo ya mwanasoka bora wa mwaka wa nchini Brazil? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV. Majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Manchester City imeshtakiwa na bodi ya ligi kuu ya nchini England kwa makosa ya uvunjaji wa sheria mbalimbali za matumizi ya fedha katika usajili baada ya kufanyiwa uchunguzi kwa miaka 4 juu ya wadhamini na mikataba yao. Taarifa kutoka bodi ya ligi hiyo inasema makosa hayo ya uvunjaji wa sheria yamefanywa kwenye misimu 9 tofauti kuanzia Septemba msimu wa mwaka 2009-2010 hadi Mei 2017-18. Imeelezwa kuwa endapo Manchester City watathibitika kuwa na hatia, wanaweza kukutana na adhabu kadhaa ikiwemo kukatwa alama, kushushwa daraja, kutocheza mechi zilizobaki au mechi zao kurudiwa kuchezwa upya na kupigwa faini kali pamoja na kuzuiwa kufanya usajili. Na taarifa kutoka nchini Uturuki zinasema winga wa kimataifa wa Ghana Christian Atsu ambaye anachezea klabu ya Hatayspor ya nchini Uturuki ni miongoni mwa watu ambao hawajapatikana hadi sasa baada ya kufunikwa na kifusi cha jengo lililokuwemo kufuatia tetemeko la ardhi lililoikumba nchi hiyo ya Uturuki pamoja na Syria. Atsu, mchezaji wa zamani wa Newcastle United pamoja na Chelsea, alikuwa kwenye ghorofa ya 9 ya jengo lililoporomoka akiwa na wachezaji wengine 9 na maafisa wawili, lakini wachezaji watatu na afisa mmoja tu waliokolewa hadi sasa. Katika tetemeko hilo watu zaidi ya 1500 wameripotiwa kufariki dunia. Upande wa Touchline leo mchambuzi wetu anatupa ufafanuzi kuhusiana na mashtaka yanayoikabili klabu ya Manchester City toka katika bodi ya ligi kuu ya nchini England.
Bana, viongozi wa klabu ya Manchester City wapo kwenye hatari ya kufungiwa kuanzia miaka 2 na kuendelea kuto kujihusisha na soka endapo ikithibitika tuhuma ambazo wanakabiliwa nazo zitakuwa ni kweli wamezifanya. Moja ya tuhuma ambayo wanakabiliwa nayo ni kutoa taarifa za uongo kuhusiana na mapato yao ya msimu mzima, kuwalipa wachezaji na makocha tofauti na ambavyo wameandika kwenye bodi ya ligi ya England, kwa maana kutoa udanganyifu kwenye malipo, lakini kutoa pia ushirikiano kwenye vyombo husika wakati wanafanyia uchunguzi. Scenario yao kuna maeneo yanafanana kabisa na Juventus Turin ya Italia ambao wao walipokwa alama 15 na sasa wako nafasi ya 13 kwenye msimamo Serie A. Mwenyekiti wao, makamu mwenyekiti na mkurugenzi wa ufundi walifungiwa kuanzia miezi 8, wengine mpaka 2.5. Kwa hiyo Manchester City ipo kwenye hatari hiyo.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.